Ujifunze neno la Mungu, uelewe kila neno katika Biblia, katika sehemu ya roho, uelewe siri hii, na utakapoelewa utaanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ninatangaza hekima ya siri ya Mungu, anaendelea, hekima iliyofichwa kwa watu. Haleluya. Maneno ya Mungu ni siri, yani ni hekima, hekima ile imefichwa kwa watu. Ni kusema maneno ya Mungu ni maneno ambayo ni neno ambayo kufunguliwa, haifunuliwi na watu wote. Ni neno ambayo haijulikani na watu wote. Ukiangalia Biblia hii, kitabu hiki, hata watu wa serikali, hata mataifa yote, watu wote wana Biblia, wanaisoma, wanayo kwenye bibliothek, wanayo kwenye manyumba yao, wanasoma kila muda. Hata wengine kwa kuua watu wanatumia Biblia hii. Hata watu wengine kwa kufanya mabaya, kutesa watu, wanatumia hekima hii. Na ila wanasema hekima hii ni siri, na tena hekima hii sio siri tu, ila ni hekima yenye kufichwa ambao watu hawahijui. Tunaposema maneno ambao watu wote wanajua, sio siri na sio lenye kufichwa. Na ni kusema neno hilo silo neno la Mungu. Juu neno la Mungu ni siri, ni hekima ile yenye kufichwa ambao tunawazungumzia leo. Ni hekima yenye kufichwa na ni siri. Ni siri kwa watu gani? Watu wa ulimwengu, watu wa mwili, wale ambao wanaoona mambo yote katika na kuyafuata katika sehemu ya mwili. Wanaposema mjengeni Mungu nyumba, wao wanajenga nyumba ya kuonekana, ya kujengwa na mikono ya watu. Ijapokuwa Mungu yeye haishi ndani ya nyumba yenye kujengwa na watu. Unaona mtu ule hawezi akaelewa. Unakutana wengine wanashughulika kutafuta kujengea Mungu nyumba, kujengea Mungu kanisa. Wao wanaenda tafuta kanisa ya kuonekana, ya kujengwa na mikono ya watu. Kwa sababu gani? Wale watu ni wa mwili, hawaelewi kanisa ni nini. Wangeelewa maana ya kanisa, wangejenga kanisa la roho, ila watu wanashughulika kwa kutafuta na kujenga kanisa la mwili, yaani nyumba ya kuonekana. Wanapoipata wanasema sasa wanapata kanisa, ijapokuwa sisi hilo silo kanisa. Tunaendelea na hekima hiyo ambao ni siri na iliyofichwa kwa watu na iliyopangwa na Mungu mbele ya kuumbwa kwa dunia kwa ajili ya utukufu wetu. Neno hili, kwa sababu gani Mungu yeye anaficha neno lake, analifanya kuwa siri? Tunaposoma Biblia inakuwa ligumu kuelewa. Hapa wanasema hiki, hapa wanakataa, hapa wanakubali. Inakuwa mambo yenye kuchanganya watu. Kwa sababu gani Mungu anafanya mchanganyiko huyo? Kwa sababu gani Mungu hafunui, haachi mambo yote wazi, kila mtu aelewi? Mungu ni siri. Yeye ni siri. Anatumika kwa siri. Mungu ni mwenye kufichwa na neno lake ni lenye kufichwa. Haleluya. Kwa watu wa mwili, watu wasiomwamini, wasiomfuata katika sehemu ya roho. Ni mambo yale aliandaa tangu zamani kwa ajili ya utukufu wetu. Utukufu tunao sio utukufu wa mwili. Sisi tuna utukufu wa roho, ndiyo neno. Tuna neno lile ambalo dunia, watu wa ulimwengu huu hawajui na hawaelewi. Ndipo utaona makanisa, watu wengi watumishi wanafuata tu maneno ya Mungu katika sehemu ya mwili, ijapokuwa Mungu ni roho na maneno yake ni ya rohoni. Tufuateni neno la Mungu, tujifunze neno la Mungu. Kupitia kufuata na kujifunza neno la Mungu pamoja, neno lile litatufanya kuwa watu wa roho na tutaanza kuelewa neno la Mungu katika sehemu ya roho. Watu wengi leo hawapendi kufuata maneno ya roho, wanayaona ni magumu kwa sababu ni siri na yenye kufichwa. Wanapenda tu hekima ya kibinadamu, mambo yenye kuonekana. Wanaposema msalaba, yeye anachukua msalaba wa mbao anaweka, anaenda kununua msalaba wa Yesu kwenye duka. Duka gani anaweza katengeneza msalaba wa Yesu? Mtu gani anaweza katengeneza msalaba wa Yesu? Je, msalaba wa Yesu ni mbao? Yesu anasema uchukue msalaba wako umfuate nao kila siku. Sasa msalaba wako wewe unaenda ukaununua dukani.
Je, duka gani inaweza kukutengenezea msalaba wako? Hapo uone kama watu hawaelewi ambacho Biblia, neno la Mungu linasema. Pahali ya kuchukua msalaba wa roho ambao utafuata Yesu ambaye ni wa roho asiyeonekana, na utamfuata katika sehemu isiyoonekana, mtu anapenda kufuata Yesu katika sehemu ya mwili. Ndio sababu kama watu ni wa mwili na wanaenda vile vile kuchukua msalaba ule wa mwili, wanaununua kwanza na ndio wanaanza tembea nao. Mungu aturehemu. Tuelewe maandiko, tuelewe siri hii. 8, hakuna hata mtawala mmoja kati ya watawala wa dunia hii aliyeelewa hekima ile. Ni kusema hekima ambayo tunaihubiri, hekima ambayo tunaifundisha ni hekima ambayo hakuna hata mtawala mmoja. Watawala wa dunia ni watu ambao hao watu wa serikali, viongozi wa serikali, wafalme, maprince, hao wote ni watawala wa ulimwengu. Na kuna watawala wengine hata wa giza. Wote wale ni watu ambao wanatawala ulimwengu huu. Biblia inatuelezea kuwa watawala wale hakuna hata mmojawapo ambaye anaelewa siri hii. Hawaelewi maana ya maandiko katika sehemu ya roho. Sio watawala tu, tulisoma wanatuelezea na watu ambao hawaelewi. Kuna watu na kuna watawala. Ni kusema na watu ambao wanatawaliwa na wale ambao wanaotawala wengine hawaelewi siri hii. Ndio utakutana hata katika makanisa kuna wale ambao wanatawaliwa na wale wenye kutawala. Ndio watu wenye kutawaliwa na wenye kutawala, wenye kuongozewa na wenye kuongoza hawaelewi siri hii. Kwa sababu gani? Ni siri na ni yenye kufichwa, ni maneno ya roho, kwa sababu hawajazaliwa katika sehemu ya roho. Watu wengi wanasema mimi ni Mkristo, nimezaliwa na Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Sijakataa, hatujahukumu, hatujakataa. Maandiko yanatuelezea tutajaribu roho, tuone kweli roho imetoka kwa Mungu wala hapana. Kama umesema wewe ni Mkristo, wewe ni mtoto wa Mungu, umezaliwa upya, ya kuwa wewe ni Mkristo, tutafanyaje? Inaomba tutazame hii ni kweli ambayo unaisema wala. Utakutana Wakristo wale na watu wale wenye kusema ya kuwa ni watu wa roho hawaelewi maneno ya roho. Unapomuuliza kuelezea maana ya maandiko, utamsikia mimi sijui sana mambo ya Biblia, wewe ndio kaulize pastor wangu, wala wewe ndio kaulize mtume, wala wewe ndio kaulize mhubiri, yeye ndio anajua. Sasa we namna gani utakuwa Mkristo bila kujua Kristo mwenyewe? Namna gani utakuwa Mkristo bila kujua siri ya Kristo ambayo yenye kufichwa, ambao Kristo anafunulia walio wake? Ni kusema mtu ule sio Mkristo juu Mkristo ni mtu ule wa kiroho aliyezaliwa upya, ambao alizaliwa katika roho. Juu Yesu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na mtu ule mwenye kuzaliwa kwa roho ni mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Juu kuna Roho Mtakatifu na roho mchafu. Sisi tulipokea ni Roho Mtakatifu, sio roho mchafu. Na roho ambayo tuliyomupokea ndiyo inatusaidia kuelewa siri hii ambao iko katika maandiko matakatifu. Na maandishi tunayoyaelewa, tunapojifunza, tunapoyafuata kuyaelewa katika sehemu ya roho, ndiyo itatufanya tuzaliwe upya, tuwe watoto wa Mungu. Tumalizie andiko hii kwenye 8. Kama wangeelewa wasingemtundika Bwana wa utukufu juu ya msalaba. Amen. Amen. Wanasema ya kuwa hawa viongozi, watawala na watu wangeelewa siri hii, hekima hii ya neno la Roho, hawangemsulubisha, hawangemuua Bwana wa utukufu, yaani Yesu. Inaomba tuelewe Yesu ni nini. Juu kitu ambacho kinafanya watu waue Yesu ni kutokuelewa, ni kutokujua hekima hii. Ndio unaona watu wanamkana hata Yesu kwa leo, watu wanamsulubisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuelewa. Juu wale ambao waliomuua walikuwa ni watu na watawala. Walimuua kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokujua.
Na kutokujua ile ni dhambi. Kutokujua ni dhambi kubwa ambayo inaongoza mtu kwenye kifo, kwenye dhambi. Tunapojua, na tutajua namna gani? Tutajua ni wakati ile tunakubali kufuata mafundisho, kujifunza siri ya Mungu. Haitoshi tu kwenda kwenye makanisa, kwenye nyumba za kujengwa na mikono ya wanadamu. Wengine wanafuata watu, wengine wanafuata viongozi, wengine wameshajifanyia makanisa na kuwa yao. Watu wawafuate, watu waanze kuwaabudu, watu wawaogope wao, watu wawasikie wao. Pole sana, Mungu atuhurumie. Inaomba tumfuate Yesu. Yesu ambaye tutafuata, yeye ndio atatufunulia siri hii ambayo tunayohubiri ni ufunuo. Tukifunua maana ya maandiko, yaani maana ya siri ile yenye kufichwa, na siri ile inafunuliwa ni katika mafundisho haya. Tu ni mahubiri kwa ajili ya kupatia mwangaza, yaani kukupatia imani ili uone ya kuwa kuna mahali ile ambayo tunayo, pahali ambapo siri ya Mungu inafunuliwa wazi. Unapopafika utajua maana ya kila andiko. Unapokuwa na ulizo lolote ukuje na utauliza, na utapewa maana ya kila andiko, kila andiko katika sehemu ya roho, yaani kutambua na kujua ile pumzi ya Mungu. Tu maandiko yanatuelezea wazi, kila andiko limeandikwa na limeongozwa kwa pumzi ya Mungu. Pumzi unaweza ukaiona, unaweza ukaniona mimi, sauti yangu, pumzi hautaiona. Wanasema sasa katika maandiko yameongozwa na yana pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu ndio ile inafichwa, ndio ile siri. Yaani unaweza ukaona maandiko ukayasoma, ila pumzi utaiona? Hautaiona. Na pumzi ile ndiyo siri na ndiyo Biblia na ndiyo neno la Mungu. Amen. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika programu hii kufuata neno la Mungu. Ukiwa na maulizo yoyote ya leo, kuja tupigie simu, kuja pamoja nasi, tukusanyike pamoja, tuzungumuze, tuelewe pamoja maana ya haya maandiko, ili watu wengine wasitudanganye. Tusibaki kama watu, tusibaki kama watawala wa ulimwengu ambao wana hekima yao ya dunia tofauti na hekima hii. Tusikuwe kama makanisa, dini zile ambazo hazikupenda kumfuata Yesu, wakabakia na hekima yao kwenye mahekalu, kwenye masinagoga, ijapokuwa waliacha kumfuata Yesu ambaye alikuwa na siri na alikuja kufunua siri ile. Mungu awe pamoja nawe, Mungu akubariki. Bye.